Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, uhali gani na mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ na mwanafamilia wa Drama TZ? Bwana, kama hujasubscribe ni muda wako wa kusubscribe kuhakikisha kwamba upitwi na update zote ambazo tunakuletea. So this time around bwana, tunataka tuzungumzie kitu ambacho kimetokea huko mtaani. Moja kati ya exclusive habari moja exclusive na ya moto kabisa ni kwamba tumeona matukio mengi sana kiukweli yamejitokeza tokea sakata hili lianze kuwepo na kusambaa katika mitandao ya kijamii. Nazungumzia sakata la mtu mzima Harmonize Konde Boy na Kajala. Tunaona kwamba Harmonize bwana amekuwa akistruggle kwa muda mrefu sana kuhakikisha tu kwamba anarudiana na Kajala, lakini mambo yamekuwa ni magumu sana. Mambo yamekuwa ni magumu sana kwa upande wake na Kajala mpaka leo hii bwana hajajibu chochote. Lakini kuna tetesi ambazo zimesambaa huko mitandaoni leo hii kwamba Harmonize na Kajala wamesharudiana kwa siri, lakini kwa upande tu wa kipindi ambapo Harmonize alivyokuwa na struggle na kuhaso kurudiana naye, ilikuwa mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, na mambo ni ya moto mpaka sasa hivi, kwa sababu mpaka hivi sasa Kajala hajatoa response yoyote popote pale. So ni kwamba wadau sasa, tukirudi kwa upande wa wadau na watu mbalimbali huko mitandaoni na mitaani, wanalifuatilia hili swala na wanaona jinsi gani msanii wao anavyoteseka, kwa sababu Harmonize bwana alishaahidi kwamba hawezi kuendelea kufanya kazi iwapo kama hajapata mwafaka wa swala lake la yeye kurudiana na Kajala. Hivyo basi hataweza kutoa ngoma nyingine yoyote. Kutokana na sababu hiyo ni kwamba sasa hivi yuko depressed kidogo kwa namna moja au nyingine, hivyo basi anashindwa kufanya kazi. Na hiyo ni moja kati ya sababu ambayo Harmonize alishaizungumza kuhusiana na situation ilivyo katika maisha yake kwa hivi sasa, hususan kwa kipindi hiki ambako anatamani kurudiana na Kajala. So baada ya Harmonize bwana kuzungumza hayo yote, ni kwamba Watanzania na mashabiki wa Harmonize na Konde Gang kwa ujumla wamehamaki na wamereact kuhusiana na hilo swala. Maana tumeona kwamba Harmonize, wameona Harmonize jinsi gani anavyoteseka, ameshafanya vitu vingi, kakodi bango kwa milioni 12 pale Kinondoni Manyanya jijini Dar es Salaam, Kajala haja respond. Amenunua zawadi nyingi tu, lakini pia vile vile Kajala haja respond. Amenunua maua mpaka yamekauka, Kajala haja respond. Kanunua cheni za dhahabu, Kajala haja respond. Kamdediketia tunzo, Kajala kimya, lakini bado akamnunulia mpaka range ya thamani ya zaidi ya fedha za Kitanzania milioni 100. Kajala pia bado hakuresponde kwa lolote. So baada ya hayo yote kutokea bwana, tukaona kwamba kuna Watanzania kibao wameanza na wenyewe pia kufanya ya kwao, ili mradi tu kuhakikisha kwamba Kajala anarudiana naye. Tuliona Abi Kubanga akiwa ameprint t-shirt za kumplease Kajala, lakini Kajala pia hakujibu chochote kuhusiana na hiyo issue. Na t-shirt ziliprintiwa zikauzwa na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile kumekuwepo kuna wadau wengi sana wamekuwa wakifunguka mitandaoni kumuomba Kajala arudiane na Harmonize, lakini wapi. Na tumeona kuna kijana ambaye alijichora tattoo ambayo ile tattoo bwana ilikuwa ina maneno kibao. Ina maneno mengi tu ambayo katika yale maneno ambayo kijana huyu alikuwa amejichora yalikuwa yanaelezea kwamba Kajala arudi kwa Harmonize, Harmonize anateseka, Harmonize anampenda kweli. Hayo ni maneno mengi tu marefu kwa lugha ya Kiingereza kijana huyu aliyechora mwilini mwake, na nilikuletea hiyo update katika channel yetu. Kwa hiyo kama uko karibu nasi obviously utakuwa unafahamu nini nazungumzia. Lakini pia the same thing applies, hakuna response yoyote ilitoka kwa Kajala. Lakini sasa huyu ni kijana mwingine ambaye amesema kwamba na sasa hivi ukizingatia huu ni mwezi wa 4, Ramadhani inaishia ishia, tunakaribia mwezi wa 5 ikiwa ni tarehe kama 28, 29 za mwezi huu hapa wa 4 kwenda wa 5. Sasa kuna kijana bwana amejitokeza na amedai kwamba iwapo kama Kajala hato mkubali Harmonize, iwapo kama Kajala hato mkubali au hatokubali kurudiana na Harmonize, yeye atachukua maamuzi magumu. Kijana huyu bwana amefunguka hivyo kwamba yeye atachukua maamuzi magumu iwapo kama Kajala hatokubali kurudiana na Harmonize kwa namna moja au nyingine. So kutokana na hiyo situation sasa watu wameshangazwa sana na hiyo issue, maana imekuwa ni kitu ambacho kimeshtua watu na watu wameona kabisa kwamba hii imekuwa ni issue serious, kwa sababu kijana huyu hakuanzia hapo, bali alikuwa akitembea na bango Kijana alikuwa akitembea na bango barabarani kwamba bango limeandikwa kwamba KAJALA rudi kwa Harmonize anakupenda tafadhali na vitu vingine kama hivyo. Lakini video zimesambaa sana mitandaoni, na ukiachana na hilo, baadaye sasa kuna interview ambayo kijana huyu ameifanya ambapo amefunguka hayo mambo mazito kwamba iwapo kama KAJALA hatokubali kurudi kwa Harmonize kabla mwezi huu haujaisha, yeye atachukua maamuzi magumu. Ni maamuzi gani hayo? Ni kwamba kijana huyu ameamua kwamba iwapo kama hilo swala ambalo ameliomba alitofanikiwa, yani KAJALA kuto kurudi kwa Harmonize, huyu kijana yeye ni shabiki wa Harmonize kindakindaki. Kwa amesema kwamba iwapo kama KAJALA hatorudi basi yeye ataamua kujiua. Kijana bwana amesema kwamba kama KAJALA hatorudi kwa Harmonize ndani ya mwezi huu, kabla ya mwezi huu yani kuisha wa Ramadhani, basi yeye atajitoa uhai. Maana ameona kwamba Harmonize anateseka sana kwa muda mrefu, KAJALA anatakiwa amsamehe kwa sababu hakuna binadamu aliyekamilika, binadamu wote wana makosa, obviously anatakiwa amsamehe pale ambapo alipokosea. So kijana bwana yuko serious na amezungumzia hii issue, nataka umsikilize hapa kidogo tu kwa ufupi, then tuangalie maoni ya wadau na mambo mengine.
KAJALA sipomrudia Harmonize, ukweli KAJALA sipomrudia Harmonize mimi najiua, najiua kabisa, najiua kiukweli. Yani mimi nampa KAJALA mwezi mmoja ili jambo aweze kulifikiria, ila la sivyo ndani ya huo mwezi mimi najiua.
Ya, hayo ndio maneno ambayo ameyazungumza kijana huyu. Amesema kwamba iwapo kama KAJALA hatofanya hivyo yeye ataamua ajiue.
Najiua, najiua kabisa, najiua kiukweli. Yani mimi nampa KAJALA mwezi mmoja ili jambo aweze kulifikiria.
Ya, so hivyo ndivyo hali ilivyo, na maoni ya wadau bwana yamekuwa ni mengi sana. Watu wameshangazwa na kijana huyu kuzungumza mambo mazito kama hayo, yani mpenzi ni wa Harmonize, lakini yeye jinsi anavyoteseka ni kitu cha ajabu kweli kweli, na ameamua mpaka afikie hatua hiyo, akiona namna gani vipi yeye atajitoa uhai iwapo kama KAJALA hatorudi kwa Harmonize. Na kijana yuko serious, ameamua afanye hivyo. Nataka tuangalie hapa maoni ya wadau. Kuna mtu amesema kwamba jiue tu wewe, huna faida yoyote. Anaitwa Moses Danstan 90 amesema hivyo. Bernard Shija anasema kwamba bwana, kwa maneno hayo tu inatosha jeshi la polisi kukushikilia. Umeona mambo hayo eh? Ukisema hivyo tu, yani kwa hayo maneno jeshi la polisi inatosha kumshikilia kijana huyu, kwa sababu kama ulikuwa ufahamu bwana, sheria hairuhusu mtu kujiua. Yani ukishazaliwa wewe ni mali ya serikali, kama ulikuwa hujui, habari ndio hiyo. So utakapojitoa uhai bwana, ukanusurika, wewe unaweza ukakamatwa na ukafungwa. Yani kitendo cha wewe kutaka kujitoa uhai yani hiyo ni kosa kisheria. So hivyo ndivyo hali ilivyo. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje swala hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.